أكيد حسيت وقتها إني بحبها، وابتدى حبها جوايا يزيد. الماضي انتهى لما عرفتها وعرفت إنها حبتني أكيد. حسيت وقتها إني بحبها، وابتدى حبها جوايا يزيد. يا أرق ملك أنا قلبي ملك، يا أرق ملك أنا قلبي ملك، بعيونك كل الأحلام. ما بلاش نتكلم في الماضي، الماضي ده كان كله جراح، وما دمت في حبك أنا راضي، هندور ليه على شيء راح. إحساس إنها عاشقة بقلبها وأنا صدقتها، وبنت لها أجمل قصر وبيت. يا أرق ملك أنا قلبي ملك، يا أرق ملك أنا قلبي ملك، بعيونك كل الأحلام. ما بلاش نتكلم.
Haya, sasa tumemalizia. Tumefahamiana? Haya, anza
Mkamandume. Ukisikia Mkamandume Pujini ndio hapa. Nafikiri wengine walikuwa hawapo. Ule pale ndo ni msikiti wa Mkamandume, ilikuwa mwenyewe msikiti wake mwenyewe, akitoka huko anasali. Kwa hiyo ndo tunaanza kuingia ndani ya jengo la msikiti.
Jengo lake, kasri lake, himaya yake.
Ehe, himaya yake. Kwa hiyo kwa wote wanaotaka sasa ndo bismillah tunaingia ndani ya jengo. Kwa hiyo kuna ndani ya jengo kulikuwa kuna kisima cha wivu.
Cha wivu?
Ehe. Kisima cha wivu. Maana kisima cha wivu ni huyu bwana mkubwa alikuwa na wake hao wawili. Kwa hiyo wake wawili hao ilikuwa wote wanachota maji kisima hicho hicho, lakini hawaonani. Ndoo ndo zinazoonana ndani ya kisima hicho. Baadaye ilikuwa kuna shimo, mwenyewe akipita akitaka kutoka kwenda zake nje safari zake, anapita na boti lake hapa hapa, anatokezea pwani moja kwa moja mpaka pwani huko, baadaye anaenda zake safari zake, baadaye anarudia humu humu ndani ya jengo lake. Kwa hiyo labda tukaoneshe ndani ya hicho kisima, kwa sababu mambo mengi sana sasa hivi yasha kufa, hayaonekani tena, kwa bakia magofu tu sasa hivi. Kwa hiyo sasa tuingie ndani ya Mkamandume au Mkamadume.
hizo nyumba.
Nauliza maswala, yaani area yote hii yote ilikuwa
Kama jike. Angalia.
Ndio yani hili lote hili uonamo magofu humu mote humu ilikuwa yote ni nyumba hii.
ya mtu mmoja. Nyumba.
Nyumba ni ndio ni nyumba ya huyo Mkamandume, alikuwa na watoto wake na wake zake, kwa sababu alikuwa hana mke mmoja. Ehe.
Na nyumba ilikuwa ni moja tu.
Nyumba ndio ilikuwa ni hii moja tu, lakini ni kubwa.
Unaweza tuambia alikuwa na wake wangapi?
Wawili.
Ndonda zaonana tu.
Haya, tuende mbele kwa mbele.
Na maana katika nyumba moja wanawake
Ukuta mkubwa tu. Kwa hiyo ashotee maji huku, yule wa kule hamuoni, ila tu ndoo ndo zinazokutana ndani ya kisima. Kwa hiyo hapa huyu anakuja, huyu anakuja zake kwake huku. Umenifahamu sijui? Kwa hiyo hichi ndio ukisikia kisima cha wivu.
Aliona mtoto alija salama.
Kwa nini? Jua kali. Hichi ndio alichokuwa ni kisima, lakini sasa hivi huoni kitu. Hapa kipindi cha nyuma ilikuwa bado lile gofu lipo hapa. Ilikuwa huko kuna chumba cha na huko ilikuwa ndo. Kwa hiyo ukuta huu ulikuwa unapita. Hapa maeneo ya hapa ndio kulikuwa pana shimo, lakini shimo lisha la jana. Miaka haya.
Sasa hapa niulize kidogo, kilifukilika kwa nini kikisima?
Baada ya kuporomoka.
Kwa hiyo liliporomoka lenyewe hili?
Ndio. Yote haya yanakatika, au makuta yalikuwa si haya tu.
Baada ya muda mrefu.
Hayo makuta ni mengi sana, tena ni makubwa yalikuwa. Sasa yote hayo yanaporomoka.
Na huyu mhusika mwenyewe alimalizia wapi baadaye?
Kwa kweli hiyo ni story ndefu kubwa sana, kwa sababu mhusika baadaye ilibakia kaambiwa kama kakimbia. Sasa baada kahama mji mama.
Mapinduzi haya.
Kukimbia kwake akaenda zake huko. Sasa huko uliko tena mbele kwa mbele huko.
Kenda wapi?
Mbele kwa mbele huko.
Hakujulikana alikokwenda.
Hakujulikani ni wapi Alikokimbilia.
Wanawe na wake zake.
Na wanawe na wake zake vile vile, wengine ambao wako Omani sijui wapi huko, wanawe baadhi ya wengine vijukuu tu saizi hana tena.
Kwa hiyo alikuwa ni Mwarabu.
Ilikuwa ni Mwarabu huyo.
Sawa.
Na hivyo vizazi vyake pengine hukaa vikarudi hapa vikaja vikaangalia angalia.
Hakuna hata kimoja.
Jina lake kamili alikuwa anaitwa nani?
Hawajakuja hata mmoja.
Jina mimi ninalolifahamu mpaka saizi ni hilo tu, Mkamandume.
Mkamandume. Kwa hiyo litakuwa ni jina la nickname hilo, haiwezekani kama ndio jina lake halisi.
Ehe. Ehe. Hilo ndo jina ninalo.
Hakuwahi kuwa mwanasiasa.
Hilo siwezi nikalijua vile vile.
Maswali yatakuwa mengi sana.
Ehe.
Vizuri.
Hicho kisima kilikuwa hakina maji.
Lakini
Maji.
Maji yalikuwa yamo, ndio
Sasa maji ilikuwa
kisima kilikuwa na
maana kilikuwa kikichotwa.
yamo, sasa utashotaje dada?
maji tena. Sasa itakuwaje kisima?
Ilikuwa tu haonani wake zake eh?